Neema na rehema ndio mlango wa kutokea sisi katika majaribu. Sasa the more you are mistaken, the more unakosea, unasema nakosea, naomba rehema, nakosea, naomba rehema. The more you mistaken, lakini kila unapokosea kuna namna ya utukufu wa Mungu unapungua, maanake unajiweka wewe mbali. Maandiko anasema ingawa wakati wote hayuko mbali na sisi, ila sisi ndio tunajiweka mbali na yeye. Kwa the more you are mistaken, the more you pull yourself far away from God. Hello? Yani kwa kadiri ambavyo unaruhusu temptation ambayo ni makosa sasa, maovu, jinsi ambavyo unayafanya, alafu unapofanya unasema naomba toba, Mungu ananisamehe.
Hello.
Yes, it's true. Lakini kuna step unakuwa unapiga kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13, ambapo neno la Mungu linasema, kwa hiyo anayejidhania ya kuwa amesimama na angalie asianguke, na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ni kama vile ambavyo wengine pia wanakutana nayo hayo pia, nasi pia tunakutana nayo. Kwa sisi utofauti uliopo kati yetu sisi na wao, sisi kuna namna ambayo tumepewa nguvu zaidi kuliko wao kupitia neema ya Kristo Yesu. Kitendo cha kuzaliwa mara ya pili na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna namna ya uwezeshwaji ambao tumeupokea wa kuweza kuyashinda hayo majaribu tofauti na watu wa dunia. Kwa hiyo sisi tulio wa Kristo, tuliozaliwa mara ya pili, kwa neema ya Mungu kuna namna ya uwezeshwaji wa kuyashinda majaribu yanapokuja tofauti na ambao hawajazaliwa mara ya pili. Na uwezeshwaji huo ndio huu ambao tunausoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili, ili muweze kustahimili, ili muweze kustahimili. Manake vinginevyo ni ngumu kustahimili. Na kumbuka tulisoma Yakobo pia 1 kuanzia mstari wa 12 pale, heri astahimilie. Halo? Heri asta. Sasa huku kustahimili ni kwa sababu ya kuwezeshwa. Maana wasema atafanya na mlango wa kutokea. Nikasema jana ya kwamba huu mlango wa kutokea ni ile neema tuliyopewa baada ya kujongea kwenye kiti cha enzi, ambayo inapotokea tumeshindwa au inapotokea tumesongwa sana, hatusiti kuiita neema na rehema ambazo tunazo kupitia Kristo Yesu. Huo ndio mlango wa kutokea. Waebrania 4:16, 1 2 3, soma, soma, ehe.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Rudia tena.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ehe. Ndio. Yes. Na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema ni nani? Nilisema jana kwamba neema, maandiko anasema sheria zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Bali neema na kweli zimekuja kwa nani? Kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa unapozungumzia neema na rehema, unamzungumzia Yesu Kristo. Manake kujiongea kwenye kiti cha rehema, manake ni kumpokea, ni kumwamini Yesu Kristo. Hiyo ni stage ya kwanza kwa wale wote ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Kujiongea kwenye kiti cha neema ni kumpokea Kristo, ni kumkiri Kristo, kwa sababu neema na rehema chanzo chake ni yeye. Yeye ndiye. Kwa yeyote ambaye amemkiri Kristo au amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake amejongea kwenye kiti cha neema na rehema. Kuna ujasiri ambao mtu anakuwa nao kwa kukijongea hichi kiti cha neema. Na neema hii ndiyo ambayo tunaitumia Pale ambapo tunahitaji, pale ambapo tunahitaji neema, pale ambapo tunahitaji rehema zake. Yes, kwa sababu tayari tulishajongea, tunapoziita tu zinadhihirika kwetu. Soma tena Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, 1 2 3, soma, soma ehe.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Yes. Wakati wa wakati wa itusaidie wakati wa mahitaji.
Mahitaji. Mahitaji.
Tumemkiri Kristo, tumempokea Kristo, tumezaliwa mara ya pili, lakini bado kuna kufanya makosa, bado kuna kukosea. Kwa unapokosea unahitaji hii neema, unahitaji rehema zikusaidie kwa ajili ya kuendelea kuweka sawa. Naeleweka vizuri eh?
Ndio, Prophet.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Yes.
Jaribu halikupata ninyi.
No, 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 no. Tena.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Mungu ni mwaminifu ambaye
Hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Endelea.
Lakini pamoja na lile jaribu, atafanya na mlango wa kutokea kustahimili.
ili muweze sema neema na rehema.
Neema na rehema.
Sema tena neema na rehema.
Neema na rehema.
Neema na rehema ndio mlango wa kutokea sisi katika majaribu. Hello.
Hello.
Neema na rehema ndio mlango wa kufanya nini?
Wa kutokea.
Wa kutokea. Kuna kitu alikifanya kwa sababu alijua kwamba hawa watu muda utafika wote watatawanyika. Hata huyu ambaye nitalijenga kanisa juu yake atanikana pia. Na kwa sababu atakuwa amenikana, maana yake jaribu litakuwa limemshinda. Hello.
Hello.
Sasa ili aweze kuona mlango wa kutokea, kwa sababu hapo atakuwa amekamatwa tayari, atakuwa na majonzi, atakuwa na masikitiko, na mwisho wa siku inaweza ikawa ni ngumu kwa yeye kurudi kwenye nafasi yake. Lazima niachilie neema na rehema mapema. Kwa nini? Kwa sababu yupo ambaye neema haikuachiliwa mapema na rehema akajinyonga, Yuda. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, prophet of God.
Yuda alipokosea, aliposhindwa na jaribu, alikwenda akajinyonga. Kati ya hawa wawili hawa, nani alifanya kosa kubwa? Kati ya Yuda na Petro. Petro alifanya kosa kubwa, alimkana Kristo mara tatu. Halo?
Hello.
Huyu alidanganyika tu akamuuza Kristo. Alichukua vipande vya sarafu, alafu akawacholesha wanyang'anyi kwamba yule pale. Manake wote hao walikuwa ni wasaliti. Halo?
Hello.
Ila kila mmoja alimsaliti Kristo kwa namna nyingine au kwa njia yake. Lakini huyu alimsaliti mara tatu Petro, mara tatu. Huyu aliyemsaliti Kristo mara tatu hakujinyonga. Aliyemsaliti Kristo mara moja akajinyonga. Kwa nini? Hello?
Hello.
No, sasa angalia Luka sura ya 22. Luka sura ya 22. Tuanzie mstari wa 31. Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 31. Yuda Iskariot alimsaliti Kristo akamuuza kwa vipande vya sarafu. Na baada ya kugundua kosa alirudisha vile vipande vya sarafu. Na yamkini Yuda alifanya vile akijua kwamba alikuwa anamjua bwana wake kwamba bwana wangu ana nguvu, na yamkini hata anaweza nikawaleta hawa watu bado kwa nguvu walizonazo anaweza akawasambaratisha. Halo?
Hello.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tumetengeneza fedha. Nimechukua fedha alafu atashindwa kumuua bwana wangu kwa sababu namjua bwana wangu. Yamkini ndio maana baada ya pale alijuta sana kwamba kumbe nilichokuwa na kidhania sio. Nimesababisha bwana wangu amekamatwa, nasababisha bwana wangu anakwenda kufungwa, nasababisha bwana wangu anakwenda kuwekwa msalabani.
Akajutia. Lakini kwa sababu tayari alisharuhusu jaribu likamshinda, hakupata neema, hakupata rehema. Yuda alijinyonga. Manake hakuwa na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Nimesema mlango wa kutokea ni neema na rehema. Hiyo ndio milango ambayo kwetu sisi tunatokea pale ambapo tunazingwa na hayo majaribu. Kwa sababu majaribu ni nguvu ya ubaya inayopatikana kupitia tamaa. Ni ubaya. Kwa unapomvaa mtu, ili mtu aweze kupona, aweze kutoka hilo eneo, ni neema na rehema vinahusika. Ndio maana tumeangalia kwenye Waebrania 4:16, tujiongee katika kiti cha neema ili tuweze kupata neema na rehema itusaidie wakati wa kuhitaji. Kuna wakati tutauhitaji pale ambapo tumezidiwa, pale ambapo tunashindwa, pale ambapo tumesongwa na haya majaribu. Tutahitaji mlango, neema na rehema.
Rehema.
Kwa Yuda alikosa, lakini kwa nini Petro yeye alistahimili? Angalia, kuna kitu kilifanyika kwake. Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 31. 1 2 3 tusome wote, soma soma. Ehe.
Akasema, Simon, Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Ehe. Simon, Simon, ehe. Yes. Ehe. Kama vile ngano amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Mstari wa 32 soma, ehe.
Lakini nimekuombea wewe.
Angalia, nimekuombea, sijawaombea wote.
Wewe.
Lakini nimekuombea wewe nini? Neema na rehema vikusaidie utakapokengeuka. Hii neema na rehema hivi vihusike kwako, hata kama utajuta utanini, lakini mwisho wa siku upate mlango wa kutokea. Nimekuombea wewe, sio wote. Ndio maana Yuda alimsaliti Yesu akaenda akajinyonga. Petro alimsaliti Yesu lakini bado alistahimili. Na leo hii ndio baba wa kanisa, ndio mwanzilishi wa makanisa. Kwa nini? Aliombewa. Hello.
Hello.
Sasa leo hii hatuhitaji kuombewa neema na rehema kwa sababu tayari alishafanya mlango wa kutokea. Yeye kama kiti cha neema na rehema. Tulipomkiri tu tayari tulishajiongea kwenye hicho kiti. Ipo. Wakati wote ipo. Ndio maana unapokosea, unapoomba toba, Mungu anafanya nini? Wakolosai 1:13 anasemaje? Naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika ndani yake tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi upo. Anytime, anytime, anytime. Sasa kinachotokea, yes, msamaha upo kwa sababu neema na rehema tunayo kupitia Kristo Yesu. Unasema Baba, naomba unisamehe, ni kazi yake. Tena tunasoma katika Isaya kule anasema mimi ndimi niwasamea dhambi zenu makosa yenu kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Anasema kwa ajili yake, ana protect love. Hivyo unajua Mungu aliachilia fadhili wakati huo, fadhili na rehema kwa ajili ya kuulinda upendo, kwa sababu ni mwingi wa upendo, yeye ni upendo. Kwa sababu hivyo ilibidi atengeneze mazingira ya kuulinda upendo wake, kwamba kwa namna yote asiweze kuupinga, asiweze kujipinga, kwa sababu yeye ni upendo. Ndio maana kukawa na rehema, ndio maana kukawa na fadhili. Daudi anasema rehema zako na fadhili zako zinanifuata siku zote. Why? Love. He is the father of love. He is the God of love. Kwa ajili ya kuprotect upendo, ndio maana kuna rehema, ndio maana kuna fadhili, ndio maana leo hii sisi tuna neema. Neema ni kwa ajili ya kuulinda upendo wake, asiweze kujipinga, kwa sababu sharti wakati wa dhambi ilipoingia ilileta nini? Mauti. Manake inapokuwepo dhambi lazima kuwe kuna hukumu. Halo?
Hello.
Manake dhambi ikiwepo lazima kuwe kuna hatia, kuna hukumu. Na kama kuna hukumu manake kuna adhabu. Na kwa sababu wajipingi ilibidi watu waadhibiwe. Shetani mbona ameadhibiwa? Kwani kwa sababu Mungu hajipingi. Lakini sasa kwa ajili yeye ni baba wa upendo, kwa sababu ya kuprotect upendo wake imebidi leo hii, kwa sababu sheria hazikuweza, ndio kwanza ziliongeza, ilibidi alete nini? Neema. Lengo tu kulinda upendo. He the father of love. Kwamba pale ambapo ilitakiwa atoe adhabu, neema ihusike.
Rehema zihusike. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Lakini sisi tunapofanya hivyo, ni kweli neema na rehema zipo, tutasamehewa, lakini sisi wenyewe, kwa sababu maandiko yanasema hivi, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. One day I will come to teach this. Nitakuja kufundisha hii kuhusiana na utukufu wa Mungu. Wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna namna upungufu wa utukufu wa Mungu unapungua pale ambapo kuna kosa. Hello?
Hello.
Kuna namna you fall short from the glory of God when you are mistaken. Yaani unapokosea, Mungu ni mtakatifu. Hello?
Hello.
Mungu ni mtakatifu sana. He is so much holy. Ni mtakatifu kweli kweli. Na mwisho wa siku hata wale ambao wataenda motoni, sio kwamba Mungu atawaambia wewe nenda, wewe nenda. No, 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 no. Ni watu wenyewe, kwa sababu Mungu yuko very bright, yuko very holy. Kuna nuru ya ajabu sana kwake, na nuru na giza vichangamani. Kwa hiyo giza lolote linapokuja, kwa sababu ya ile nuru ambayo Mungu anayo, yani giza linashindwa kufika kwenye nuru, linachagua mazingira yake, linasema no, mi kwangu ni huku. Hello?
Hello.
Kwa ni mtu mwenyewe anajichagulia eneo kwa sababu ya namna jinsi Mungu alivyo. Kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alitengeneza mazingira ili kama yeye alivyo mtakatifu na sisi tuwe watakatifu. Hello, tuweze kukaa sehemu moja.
Hello.
Sasa the more you are mistaken, the more unakosea, unasema nakosea, naomba rehema, nakosea, naomba rehema. The more you mistaken, lakini kila unapokosea kuna namna ya utukufu wa Mungu unapungua, maanake unajiweka wewe mbali. Maandiko anasema ingawa wakati wote hayuko mbali na sisi, ila sisi ndio tunajiweka mbali na yeye. Kwa the more you are mistaken, the more you pull yourself far away from God. Hello? Yani kwa kadiri ambavyo unaruhusu temptation ambayo ni makosa sasa, maovu, jinsi ambavyo unayafanya, alafu unapofanya unasema naomba toba, Mungu ananisamehe.
Hello.
Yes, it's true. Lakini kuna step unakuwa unapiga kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, prophet of God.
Kuna step unakuwa unapiga kurudi, badala ya kupiga step kwenda mbele, maanake unaanza upya. Maanake wakati wote unakuwa ni mtu wa kuanza upya, mtu wa kuanza upya, mtu wa kuanza upya, mtu wa kuanza upya. Utafika lini? Hello?
Hello.
Utafika lini? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kuna shida. Luka sura 22 mstari wa 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nimekuombea wewe Petro, sijawaombea mitume wote, sijamwombea Yuda, nimekuombea wewe Petro peke yako. Ndio maana Petro alipokosea, baadaye alikuja akarudi kwenye fahamu zake, akaomba, akasema Baba, naomba unisamehe. Kwa nini? Tayari neema na rehema alishapewa na Kristo Yesu alipoambiwa nimekuombea wewe. Na ndio hiyo mpaka leo hii sisi tunatembelea neema na rehema tulizozipata kwenye kiti cha rehema. Hello? Mstari wa 32, Luka 22:32, tusome 1 2 3, soma ehe. Ndio? Ndio? Ndio?
Uwaimarishe ndugu zako.
Utakapofanya nini?
Ongoka.
Utakapofanya nini?
Ongoka.
Mstari wa 33.
Akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Ehe. Ehe. Petro huyo, ehe. Ehe.
Akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe haujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ya kuwa hulifanye nini?
Hunijui.
Yuda hakusema kwamba hamjui Kristo, ila Petro ndo alisema simjui mtu huyu. Halo? Hivi unaliona hilo ni dogo hilo? Unaliona hilo ni dogo? Simjui mtu. Yuda alisema namjua, na ndio maana akaja hata akambusu, ila kachola mpango. Yaani lile busu lilikuwa ni busu la mipango kwamba ndio huyu mnayemtafuta. Lakini hakusema kwamba simjui. Ila Petro ndo alisema simjui. Lakini kilichomsaidia ni nini? Neema na rehema.
Rehema.
Mlango wa kutokea. Sema mlango wa kutokea.
Mlango wa kutokea.
Mlango wa kutokea ni neema na rehema. Ingawa pamoja na hilo jaribu, lakini Mungu atafanya na mlango wa kutokea.
Kutokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.